Karibu tena mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Usiku wa jana bibia Zuchu aliweza kupiga show kali sana kule jijini Mwanza, na watu wengi waliweza kumgeza na kumwambia kwamba yeye mwanamke hatuweza kufanya kitu kizuri, lakini tumeweza kuona Bibia Zuchu madhaifu ya watu wakimsema vibaya, ameamua kuweza kutumia vizuri fursa hiyo na kuweza kuperform vizuri. Yani kiukweli watu wengi hawakuweza kutegemea kama Zuchu angeweza kufanya kile kitendo ambacho alichoweza kukifanya jijini Mwanza. Lakini pia tuliweza kuona mume wake ambaye ni Diamond Platnumz aliweza kumsaidia na kumsapoti katika sehemu tofauti tofauti, na pia tuliweza kuona aliweza kuweza kumpa moyo na kumsihi sana asiweze kusikiliza maneno ya watu, kwani maneno ya watu ndiye sumu kubwa katika muziki. Akitaka kusikiliza maneno ya watu basi atajikuta anaingia katika kufeli mazima na mwishowe atafanya vibaya kabisa kama vile ambavyo alivyokuwa anategemea mashabiki. Sasa kwa kitendo ambacho alichoweza kukifanya Bibia Zuchu usiku wa jana kule jijini Mwanza, watu wengi hawakuweza kutegemea, kwani show aliweza kuipiga live band ile yenyewe na watu wengi waliweza kufurahia, kwani Bibia Zuchu kwa mara ya kwanza ameweza kufanya vizuri na ameweza kuitikisa jiji la Mwanza kwa ndelemo na vigelegele, kwani watu wengi hawakuweza kutegemea kama Zuchu ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa na watu wengi wakaweza kuvutiwa nacho na kukipenda zaidi. Sasa kutokana na hili tukio, watu wakubwa wengi waliweza kulizungumzia na kumwambia kwamba hakika Zuchu hakuna wa kupambana naye, kwani kitu ambacho alichoweza kukifanya ni zaidi ya ubunifu. Tuliweza kuona show yake ya mwisho aliweza kufanya vizuri, alikuja na ubunifu mkubwa, na leo hii tena amekuja na ubunifu mkubwa, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kulitegemea kutoka kwa mrembo Zuchu. Sasa kutokana na hilo tukio, tuliweza kuona mama yake mzazi aliweza kumpatia hongera kubwa na kumwambia kwamba hakika ndio mwanawe pekee ambaye anayemtegemea kwenye swala zima la kimuziki na yeye ndiye anayejivunia kwa mama. Yani tukizungumzia upande wa mama Khadija Kopa, ukimsema Zuchu basi ni sawa sawa na kama umeweza kutoa uhai wa maisha yake. Yeye mwenyewe anasema kwamba Zuchu ndo kila kitu kwangu na ndiye mtu ambaye aliweza kunifanya mpaka leo hii mimi naimba taarabu, kwani kuna kipindi niliweza kutaka kuacha lakini sikuweza kuacha, na Zuchu ndiye ambaye aliweza kunipa moyo. Kama niliweza kumpa moyo wakati anaanza game, na yeye aliamua kuweza kunipatia moyo. Kiukweli najivunia kuwa na binti mzuri na mpambanaji kama huyo. Bwana, huo ndo ujumbe wa mama Khadija Kopa baada ya kuona mwanawe ameweza kufanya vizuri kule jijini Mwanza. Kiukweli Zuchu anahitaji pongezi sana, kwani watu wengi hawakuweza kutegemea kama angeweza kufanya kitu kikubwa kama hichi ambacho alichoweza kukifanya jijini Mwanza. Bwana, mimi kwa upande huu niseme sina la ziada, kwani nimeshaweza kuongea vya kutosha na uhalisia wa mambo wote tumeweza kuuona. Bwana, nikusihi kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.